Yeah, hello Merimela kipenzi. Mtako tayari ashaingia kwenye mfumo, shoga yangu. Kwa hiyo andaa mpango wa pili ili nikirudi kutoka kwenye safari yangu niukute.
Asante sana kipenzi, hata sijui nikulipe nini yani kwa wema ambao ulionifanyia.
Usijali kipenzi, tatizo lako pia ni la kwangu. Sawa darling? Kwa kuwa na amani shoga yangu. Usijali, mambo yote yataenda yatakuwa sawa.
Halafu hii simu ulionipa inaenda kuisha chaji, halafu chaji yake humu ndani siioni, sijui utakuwa umeiweka wapi.
Hebu angalia katika dressing table katika drawer ya chini. Alafu pia kipenzi, nakuomba upunguze mawazo. Usijali, nishakwambia ukiwa na mimi hamna jambo lolote linaloshindikana. Sawa shoga yangu?
Haya sawa, nakuelewa. Asante pia kipenzi.
Kwani haya mapenzi yana nini? Mbona yananiumiza hivi? Nampa yote. Merimela.
Pole mdogo wangu, pole, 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 pole.
Ah, lecture.
Naam.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo. Na kumbe ni wewe umepata taarifa za huu msiba?
Of course, taarifa za msiba nilipata. Na huyu mwalimu aliyefariki ni kaka yangu na mimi ni mdogo wake. Akitoka yeye nafuata mimi. Kwa msiba unanihusu kwa kiasi kikubwa sana.
Ah, sawa, mimi sikujua hilo kwa kweli. Ila niseme tu kwamba lecture, poleni sana kwa hiki kilichotokea. Nilikuwa ndo naingia hapa, nikawa nimekuona umesimama hapa, nikaona bora nije nikusalimie pia, nijaribu kuuliza nijue hata ratiba za mazishi hapa zinaendelea vipi.
Okay, taratibu za mazishi ni alasiri. Na hiyo ndio ratiba iliyotoka. Kwa maanake kila mtu anafahamu.
Ah. Basi sawa lecture, ngoja mimi nikajumuika na vijana wenzangu pale ili na wewe nikuache endelee na mambo yako.
Nashukuru sana. Pia karibu.
Ah, sawa lecture, asante. Na nyie poleni pia.
Okay. Umefika mpaka sasa hivi? Basi namba mwai haraka sana maana kuna kazi nyingi za kufanya hapa. Kwa namba mjitahidi mwai kufika kwa wakati ili taratibu zingine ziendelee. Ah, okay sawa. Okay, poa.
Oya bro, mimi nimechoka sana kichizi. Yaani tangia mida ya jioni hadi sasa hivi saa 4 sasa hivi. Tunamtafuta huyo Pinki. Kwani kawa nani? Ah, yaani unaweza tukamtafuta mtu akati sasa hivi upo kwa mabwana zake. Yaani watu wengine wanaboa kichizi.
Inawezekana, lakini hatuna uhakika. Kwani unamfahamu bwana wake yote?
Kuhusu mabwana zake hapo, yule ni msiri sana kusema vitu vyake. Ila huwa analopoka, ana bwana mmoja ambaye anamuita sponsor wa TikTok.
Sasa sikilize. Itakuwa ipo huko huko kwa huyo sponsor wake. Basi tuende huko huko.
Oya kaka, huyo sponsor wake hata yupo nchi hii. Yaani upo huko, sijui Marekani, sijui Ukraine, sijui wapi, hata sielewi. Mimi nimechoka hapa, kilichobaki tuende nyumbani tu.
Sasa sikia. Wewe tangulia nyumbani, mimi nakuja.
We! He. Yaani mimi nitangulie afu wewe uje. Ili ukifika nyumbani umelewa afu uje kunikojolea kitandani kwangu, si ndio? Mguu wako, mguu wangu nyumbani. Oya, tuondoke bro.
Sikiliza binti. Sasa naanza kuamini maneno ya mwanangu kwamba wewe ni mchawi. Na sasa nataka utoke hapa, ukirudi urudi na mwanangu Pinki. Na kama mna mpango wa kumla mwanangu nyama, namtaka mwanangu uje naye akiwa hai. Sijui unanielewa ninachokwambia?
Mama, hadi wewe unanituhumu hivyo? Mimi sio mchawi. Na kuhusu huyo Pinki mimi sijui alipo. Sasa unavyoniambia nitoke hapa niende nikamfate, nimrudishe akiwa hai, mimi nitamuona wapi? Na unajua kabisa nilishakwambia kwamba mimi ni mgeni. Sijui hata pa kuanzia. Mama, mimi sio mshirikina kama mnavyofikiria. Na hata huyo Pinki sijamchukua mimi. Au nimekosea kuja kuomba msaada hapa kwenu mamangu? Mimi sijui alipo Pinki.
Sawa Fina. Acha na mimi niende nyumbani. Nikamwona mdogo wangu nijua anaendeleaje kwa sababu nimemwacha amelala mwenyewe. Bahati mbaya na simu yenyewe nilisahau. Ningekuwa nawasiliana naye wakati nimelala hapa nyumbani kwenu. Hivyo nafikiri tutaonana wakati mwingine, wewe ubaki tu salama.
Sawa. Ila ni mwanaume wa pekee sana. Umekubali kuja kulala kwenye msiba wa baba yangu. Sikutegemea kama ungekuja kulala msibani. Ila napenda kusema asante.
Asante kushukuru Fina. Ila nafikiri huu ni wajibu wangu kwa sasa na ni wakati sahihi wa mimi kuwa karibu zaidi na wewe. Maana sidhani kwa kipindi kama kuna mtu mwingine unayemhitaji awe karibu yako zaidi yangu. Na ndio maana nikaona si bora kudili na mambo yangu kuliko kuja kukufariji wewe. Hivyo kuhusiana na hilo wala usiwaze. Pia nafikiri kuhusiana na hili swala la Rebecca usizungumze naye sasa hivi. Ningependa sana iwe hivyo. Tumwache kwanza mpaka watu wapungue pungue hapa nyumbani kwenu. Yaani kibidi hata watu waishe kabisa, mbaki familia kama familia. Halafu wewe utamuita pembeni uzungumze naye mkiwa wawili. Maana tukisema kwamba uzungumze naye sasa hivi unaweza ukamvuruga kutokana na kwamba hapo alipo ana huzuni ya kufiwa na babake mzazi. Halafu pia tena umuingizie masuala mengine. Tunaweza tukajikuta tunamvuruga hata huko darasani kwake akashindwa kufanya vizuri. Nafikiri tufanye hivyo kwa sasa.
Sawa. Nilishakwambia neno lako kwangu mimi ni amri. Nitafanya hivyo.
Sawa kama umenielewa. Nashukuru sana kwa kupata mwanamke kama wewe ambaye unanielewa na unanisikiliza na kunitii pia. Kwa hiyo niishie tu kusema nakupenda sana. Acha mimi niende nyumbani basi.
Sawa baby. Ufike salama. Na umsalimie mdogo wako Mchiro. Acha na mimi niingie ndani. Maana watu wasije wakapita wakanikuta hapa wakapata la kuzungumza.
Na ni kweli na mimi mwenyewe acha nisikukisi wala ni kwa sababu watu wanaweza kaona kweli wakapata cha kusema. Basi baadaye baby, tutawasiliana.
Yeah. Mama anahisi kama Mungu kamwacha, amepotea kati ya watu, hana sauti. Mungu unaniona kweli, angaza kati ya giza, anatafuta mwanga wa anga, unaniona kweli, angaza kati ya giza. Lakini
Dada Moma, unaenda wapi?
We acha tu mdogo wangu Happy. Hapa nilipo unaponiona nazunguka kwenda kumtafuta Pinki. Maana mama amenituhumu kwamba mimi ni mchawi, na nimemficha mwanae Pinki. Hivyo ameniambia nikirudi nirudi naye akiwa hai.
Mchawi tena?
Ndiyo. Na hapo unaponiona nimetoka kumtafuta huko kote, nimezunguka kote, sijamuona. Hivyo naenda kumwangalia huko kama nitampata.
Du, mama naye. Sikia dada mama. Turudi nyumbani nikaongee na mama, nahisi atanielewa.
Mimi kurudi nyumbani? Ah, hapana, naogopa. Maana mama ameniambia nisirudi bila kurudi na Pinki.
Sasa huko unapoenda utampata wapi Pinki? Hem, turudi nyumbani nimekwambia.
Sawa.
Samahani dada yangu.
Bila samahani.
Yaani najihisi ni mtu mwenye bahati sana siku ya leo. Maana nimetoka kunywa chai hivi kwa sababu sipo sawa, naumwa. Na nilivyokutana na wewe hapa najihisi furaha sana. Maana nilikuwa nina shida sana na namba yako. Na kuna binti mmoja hivi, binti fulani hivi anaitwa Pinki, anakaa maeneo ya huku hivi. Ni mwanangu sana, ninachat naye sana TikTok. Niliona amepiga picha na wewe. Na baada ya kuona tu ile picha yenu nilitokea sana kuvutiwa na wewe. Na nilivyomuuliza, kwa sababu Pinki mimi si mwanangu sana, yani hatupingani. Akaniambia kwamba yeye ni mama yake mdogo. So nikampa kazi anipe namba zako za simu. Lakini nilivyomwambia hivyo akaniambia, "Oh, mamangu mdogo mimi ni mkali sana, kwa mpaka umuombe mwenyewe namba zake." Kwa hiyo yani ndio maana nikasema nimebahatika sana kukutana na wewe hapa. Kwa hiyo naamini leo lazima nitapata tu namba yako.
Kwanza hapo hapo huna heshima, huna nidhamu wala hekima pia, kwa sababu umetoka huko umenisimamisha, badala utoe salamu kwanza unaanza oh, sijui Pinki sijui nani, nimeomba namba yako sijui nini. Hebu kuwa na heshima. Alafu kingine, naomba nikuulize swali, huu ni mwezi gani?
Huu ni mwezi wa 3 mwaka 2026. Sasa sijajua ulikuwa na maana gani kuniuliza huu ni mwezi gani.
Sijakuuliza huu ni mwezi wa ngapi, nimekuuliza huu ni mwezi gani?
Aha, nishakuelewa basi unachokimaanisha. Huu kwa Waislamu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kwa Wakristo wanafunga Kwaresma.
Sasa kumbe unalijua hilo. Kumbe huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, pia ni mwezi wa Kwaresma. Alafu unanisimamisha barabarani, eti naomba namba zako dada. Hivi una akili wewe? Mimi natoka huko kuswali msikitini na ninashinda msikitini. Alafu unakuja kuniletea habari za kusimama sijui dada, naomba namba zako sijui nini. Haipendezi hiyo. Umenielewa wewe kijana? Alafu jiheshimu. Huu ni mwezi mtukufu. Watu wanafunga kwa Wakristo na kwa Waislamu. Hebu jitambue basi.
Okay, tufanye jambo moja basi dadangu. Yaani kwa Kiingereza anasema barter trade. Yaani unanipa namba yako ya simu na mimi kwa kuwa umesema upo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, nitakutafuta baada ya mwezi ukishaisha. Yaani tunakuwa tumebadilishana. Umenipa namba na mimi nimekuvumilia ndani ya mwezi mzima ndio nimekuja kukutafuta. Alafu na pia kingine, unajua ni mwanamke mrembo sana. Yaani natamani hata ningelijua jina lako, ningekuwa nakuita mara kwa mara. Na pia ujue vibonge kama wewe, mimi ndio vitu vyangu. Napenda sana vibonge. Si unaona mwili wangu wenyewe kama nimekopa kausha damu. Kwa hiyo nikiwa na wewe nitajihisi mwenye bahati sana.
Astaghfirullah, astaghfirullah, tubu alaika ya Allah. Mwenyezi Mungu akusamee kwanza na unachokiongea kijulikani. Alafu nisikilize wewe. Mimi sio rahisi unavyodhania. Kuanzia leo hii tunavyoongea hapa, kesho na kuendelea, ukiniona kwenye anga zangu zozote au barabarani, naomba usinifuatilie. Umenielewa wewe? Usiokuwa na adabu wala heshima.
Unajua wanawake kweli hawana akili. Yaani anapata bahati ya kukutana na mtu kama mimi handsome boy wa familia, nakaa vizuri, naishi pazuri, nakula vizuri, anaanza tena kunilingia. Na nimempa kabisa, tumemwambia tufanye battle trade. Unanipa namba na kutafuta baada ya mwezi, tena hutaki. Katika wanawake walio kuchezea bahati wewe namba moja. Ila kaa ukijua sijawahi kukata tamaa, nitakutafuta tu.
Vipi Mchilo, unaendeleaje?
Kwa hiyo kwa nakuita majina ananiita mimi, si ndio? Mara darling, honey, mpenzi. Na ukawa unaitika tu yani. Eh?
Sijakuelewa. Yaani sijakuelewa Mchilo unamaanisha nini ukisema hivyo.
Namaanisha kwamba unachatigi na Fina, mnaitana majina alokuwa ananiita mimi mpenzi, hani, si ndio? Nilikwambia hakuna mwanamke ninayempenda kwenye maisha yangu kama Fina. Na unalijua hilo. Na nilikusimulia kwamba nampenda sana Fina kuliko mwanamke yoyote kwenye maisha yangu. Wewe ni kaka wa aina gani usiyependa furaha mdogo wako? Eh? Wewe ni kaka wa aina gani? Nikajua umeenda msibani kwa niaba yangu mimi, mdogo wangu anaumwa, niende nikamsupport shemeji yangu. Kumbe umeenda, yani umeenda kama umeenda kumpa pole mpenzi wako, si ndio?
Nisikilize Mchilo, sawa? Kwanza punguza hasira. Nilikuwa natafuta namna nzuri ya kukuelezea kuhusu hili. Si unanielewa?
Deka, unielezee. Unielezee nini? Unielezee style ulizokuwa unamweka kwa chumbani, si ndio? Alikuwa anakupa style ya aina gani, si ndio? Unielezee nini? Nisikilize. Tena nisikilize kwa umakini. Dekan, kuanzia sasa hivi ninavyoongea mimi na wewe, kuanzia sasa hivi undugu wetu ndio umeishia hapa. Usinijue nisikujue. Ukifa sikanyagi kwenye msiba wako, nikifa usikanyage kwenye msiba wangu.
Habari ndugu zangu, mimi naitwa Irumba. Hapo mwanzo nilikuwa na ndoto kubwa ya kujenga nyumba bora. Baada ya kupata pesa, nikawa nawaza na kuwazua ni wapi nitapata mafundi bora kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yangu. Ila rafiki yangu mmoja anaitwa Dekani akaniambia, unahitaji mafundi bora kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako? Nikamwambia ndiyo. Akaniambia wacheki hawa hapa, Royal Prince Construction. Hawa wana mafundi bora sana wenye uweledi juu ya ujenzi wa nyumba. Royal Prince Construction. Hawa wana mafundi bora na wenye uweledi juu ya ujenzi wa jengo lolote. Sikuchelewa, akanipatia namba ya simu nikawasiliana nao. Nikaona hili jambo bora ni share na nyinyi marafiki zangu. Ikiwa unahitaji mafundi bora kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako, wacheki hawa Royal Prince Construction. Wana mafundi bora sana. Namba zao za simu ni 07 50 29 30 00. Royal Prince Construction. Tukabidhi ramani, tukukabidhi funguo. Kiukweli nilifurahia sana huduma zao. Karibuni sana.